Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Watu wengi tulishuhudia namna ambavyo mtangazaji Aaliyah aliweza kutrend kwenye mitandao ya kijamii baada tu ya tetesi za kwamba yeye ameolewa na msanii Diamond Platnumz. Basi Aaliyah akaanza kutrend, kila mmoja akizungumza la kwake, lakini baadaye tuliweza kushuhudia msanii Diamond aliweza kuja kwenye mitandao ya kijamii na kukanusha hizi taarifa na kudai kwamba yeye hajaongeza mwanamke mwingine wa pili na anamheshimu sana mke wake ambaye ni Zuchu. Basi mitandao isiendelee kumgombanisha pamoja na mke wake kipenzi Zuchu. Sasa kuna habari ambazo zimeweza kuibuka siku ya leo na zimezungumziwa kwa ukubwa sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na huyo huyo mtangazaji Aaliyah, lakini pia kuhusiana na msanii Diamond Platnumz. Ngoja kwanza ni kukumbushe kitu kimoja. Kwanza kabisa tunakumbuka ile taarifa ambayo iliweza kutrend kwenye mitandao ya kijamii kwamba mtangazaji Aaliyah ameolewa ndoa ya siri na msanii Diamond Platnumz. Ile taarifa bana ilikuja kama tetesi tu, lakini pia ilikuja kama story fulani hivi ambayo ilikuwa ina upepo, baadaye ikapotea. Lakini unaweza kusema au tunaweza kusema ile taarifa ya kwamba Aaliyah aliolewa na msanii Diamond Platnumz kwa siri, basi hiyo story ina ukweli ndani yake na unaweza ukaangalia kwa makini sana na ukaelewa ni kitu gani ambacho basi watu walikuwa wanajaribu kukizungumza kwenye mitandao ya kijamii. Hakuna mtu atakurupuka tu na kuja kuandika story, na ukiangalia media kubwa tu ziliweza kutangaza hiyo taarifa kwamba Aaliyah aliolewa mke wa pili na msanii Diamond Platnumz, licha ya kwamba Diamond sio yeye ambaye aliweza kwenda kufunga hiyo ndoa, alimtuma kaka yake Ricardo Momo ili mradi tu aweze kukamilisha hilo swala na aweze kuwa na mtangazaji Aaliyah. Na huku ukiangalia mahusiano yao yalianza muda mrefu sana kabla hata Zuchu hajaingia katika record label ya WCB Wasafi, msanii Diamond Platnumz alishaanzisha mahusiano ya kimapenzi pamoja na mtangazaji Aaliyah. Sasa siku ya leo bana, Maimartha ameweza kuanika taarifa tofauti sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na mtangazaji Aaliyah, na taarifa ambayo ameweza kuianika, amedai kwamba msanii Diamond pamoja na mtangazaji Aaliyah walikuwa wanatarajia kupata mtoto wa pili, lakini ule ujauzito ukaharibika kwa bahati mbaya. Na Maimartha aliweza kuandika katika peji yake ya Instagram, akaandika caption akasema, kama Mwenyezi Mungu aliwapa awali basi hapana shaka atawapa wakati wowote mtakapohitaji inshallah. Akasema hii hali tunakutana nayo wanawake wengi siku hizi ni kawaida sana. Huo ni ujumbe ambao Maimartha aliweza kuambatanisha baada tu ya kuiweka hiyo habari katika peji yake ya Instagram na kuonesha wazi kwamba Aaliyah anapitia kipindi kigumu sana. Lakini pia unaambiwa hili swala la ujauzito ndilo swala ambalo msanii Diamond aliamua kufanya kweli kwa Aaliyah baada tu ya kuona anatarajia mtoto wa pili kwa mtangazaji Aaliyah, akaona ya nini huyu mwanamke nisimpe heshima, akaamua kumtuma kaka yake Ricardo Momo ili mradi tu waweze kufunga ndoa na mtangazaji Aaliyah na iwe halali kabisa, kwa sababu kwa sasa hivi msanii Diamond, kama ulishawahi kumsikiliza katika moja ya interview yake, aliweza kufunguka na kudai kwamba kwa sasa hivi au kwa kipindi hiki anatamani sana afanye mambo ya halali zaidi, hatamani kuwa na watoto wa nje ya ndoa, anatamani kwa sasa hivi apate watoto wa ndani ya ndoa. Na ndiyo maana basi alipofahamu kwamba mtangazaji Aaliyah ana ujauzito wake, akaamua kufunga naye ndoa ya siri kama hivyo, kumtuma kaka yake ili mradi tu aweze kuhalalisha. Lakini baadaye mama mtu ambaye ni Zuchu alipofahamu hili swala, mambo yalikuwa ni mengi sana, Diamond alishindwa kujizuia. Basi ikatokea Zuchu akawa mkali, akamwambia huyu mwanamke akiingia mimi ninatoka na sitaki kabisa kuwa na wewe tena, kwa sababu ni mwanaume muongo, ni mwanaume ambaye unafanya mambo kwa kujiamulia. Sasa Diamond akajiuliza maswali mengi kwamba ni muache Aaliyah au ni muache Zuchu. Yeye binafsi kama Diamond, baada ya kujiuliza hayo maswali, basi akaamua kurudi kwa Zuchu, akaamua kutulia na Zuchu na wala hajatamani kabisa kuhangaika, na akafanya yale yote ambayo Zuchu alimwambia. Zuchu alitaka Aaliyah apewe talaka papo hapo baada tu ya kufunga ndoa siku moja tu, kakaa siku moja. Basi baadaye Zuchu alipofahamu, msanii Diamond Platnumz akaamua kumpatia talaka zote tatu mtangazaji Aaliyah, na Aaliyah akaendelea na maisha zake kama kawaida. Na kama ambavyo unaona hiyo picha ya mtangazaji Aaliyah, unaweza kukielewa hichi kitu ambacho nakizungumza hapa. Unaweza kuona Aaliyah amepungua, yani huo mwili wa Aaliyah wa sasa hivi sio ule ambao tumeuzoea, amepungua kwa kiasi kikubwa sana. Huenda ni kwa sababu ya hii jambo ambalo limempata ya mimba kuharibika, mwili wake umebadilika, umekuwa tofauti, amepungua. Huenda ni mawazo yanamtesa huyu dada wa watu, kwa sababu ukiangalia pilika pilika za mitandaoni huku amesakamwa kweli kweli, maneno ni mengi sana yamezungumzwa juu yake, mazuri na mabaya, yote ameyapokea, na yeye anaendelea na maisha yake kama kawaida. Sio kama aoni huku mitandaoni akiwa anazungumziwa, anaona, anafahamu, lakini atafanyaje? Na hiyo ndo mitandao imeamua hivyo kumzungumzia yeye kama mtangazaji Aaliyah. Kosa lake ni lipi? Kosa lake ni kuwa tu na mahusiano na msanii Diamond Platnumz, au kuna kosa lingine ambalo amelifanya? Yeye binafsi anashangaa, kwa sababu Aaliyah mara nyingi sana akihojiwa kwenye mitandao ya kijamii, yeye kama Aaliyah mara nyingi anakanusha kwamba hajawahi kutoka na msanii Diamond Platnumz, kwa sababu ukiangalia mahusiano yao hajawahi kuwa official, hawajawahi kutangaza kwenye mitandao ya kijamii, haijawahi kutokea msanii Diamond labda akaingia kwenye mitandao na kufunguka kwamba Aaliyah ni mtu wake au anampenda na namna gani vipi. Lakini pia Aaliyah vile vile mara nyingi sana huwa anakanusha kwa waandishi wa habari na kudai kwamba msanii Diamond ataendelea kubaki kama bosi wake, lakini tetesi za kwamba Aaliyah na Diamond wapo pamoja bado watu wameendelea kuzishikilia. Lakini pia ukiangalia hili swala la kwamba Diamond pamoja na Aaliyah walikuwa wanatarajia mtoto wa pili, namna ambavyo Maimartha ameweza kulithibitisha wazi kupitia peji yake ya Instagram, inaonyesha wazi hawa watu huenda kweli kuna jambo ambalo bado linaendelea kati yao, lakini pia huenda hawa watu basi wanakutana kwa siri sana bila hata familia ya Diamond kujua, bila hata msanii Zuchu au Zuhura binti wa Kizanzibari kufahamu jambo lolote lile. Lakini kwa sasa hivi Zuchu ni lazima tu atakuwa macho, kwa sababu ameshaona kabisa kwamba Aaliyah inasemekana yupo na mwanaume wake, japokuwa bado hajathibitisha ule ushahidi wa macho kabisa, lakini ataendelea kuwa na wasiwasi kwa sababu yeye ni mke halali ambaye Diamond ameweza kumuoa, na tunaweza kusema anatakiwa kusimama katika nafasi yake yeye kama mke, na ili mradi tu kuendelea kulinda ndoa yake, kwa sababu ndoa ni baraka. Basi ndoa ni jambo la muhimu sana kwa mwanamke na kwa mwanaume pia, kwa sababu ni jambo la kidini au ni jambo la kimungu zaidi. Sasa unaweza kuona namna ambavyo hii taarifa imeweza kuanikwa. Watu wengi sana wamejawa na hisia nzito, wengine wakiwa wanampa pole Aaliyah, wengine wakiwa wanahuzunika, kwa nini Diamond anamfanyia hivi dada wa watu? Ukiangalia ni dada mrembo tu, ni dada ambaye anajitambua, ni mdada ambaye anaelewa ni kitu gani ambacho yeye binafsi anakifanya, ni kitu gani ambacho anakitaka katika maisha yake. Ukiangalia anaendelea kupiga kazi zake kama kawaida za utangazaji pale katika media za Wasafi, ni kama vile hakuna chochote ambacho kinaendelea, lakini huwezi kujua ni kitu gani ambacho mtu amekibeba katika moyo wake. Na ndio maana Aaliyah mara nyingi sana tunamuona ni dada ambaye anaenjoy maisha yake, anafanya mambo yake, akijisikia kuvaa hivi amevaa vile, ameenda hapa amerudi pale. Sisi hatumuelewi, lakini tunajua ni kitu gani ambacho anakipitia huyu mwanamke. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification.